Nikashtuka kidogo kusikia maelekezo yale aliyonipa babu yangu. Nikamuuliza, sasa mpaka jua likichomoza si watu watanikuta nimelala juu ya kaburi? Babu yangu akaniambia, katika hali hii ya matibabu ya kutusaidia sisi kurudi katika maisha ya kawaida ya duniani, usiangalie watu, sababu karibu 90% ya dawa zote zinatakiwa kufanyika hadharani. Tunafanya ili turudi kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo tunafanya kinyume na wao walivyofanya. Wao walifanya usiku, sisi tunafanya jua likiwa limewaka. Na unatakiwa uonekane na watu kwa sababu wao walifanya kwa siri. Mimi nikashusha pumzi, nikamwambia babu sawa. Babu yangu akasema hebu ngoja. Kisha akawa kama anasikiliza kwa umakini huku anakaza macho kuangalia juu. Babu yangu akaniambia, nasikia kuna mchawi anakuja huku, anataka kuingia huku. Mimi kwa mshtuko nikamuuliza, ni nani huyo? Babu yangu akaniambia sina uhakika. Nikamuuliza, sasa mimi narudije kule? Babu yangu akaniambia fumba macho, halafu ng'ata ulimi wako kwa meno ya mbele. Basi nikafanya kama nilivyoambiwa na babu. Kufanya vile nikajikuta nimeanguka chini pale store. Nimetoka kwenye kile chungu. Kuanguka nikakaza macho kuangalia pale store ambapo palikuwa pana kiza. Kukaza macho nikamwona shangazi yangu akiwa amevaa kaniki mbili. Moja amejifunga mithili ya nguo ya ndani na nyingine amejifunga kuficha kifua chake. Nilipomuona nikashtuka sana, lakini shangazi naye akashtuka mno. Tukawa tunaangaliana, hakuna anayezungumza kitu. Nikajiuliza, ina maana shangazi ndiyo mchawi ambaye babu alikuwa anamuona kuwa anataka kuja kule? Shangazi yangu akawa ananiangalia kwa jicho baya, kisha akapiga hatua akanisogelea, akaniuliza nilikuambia nini? Nikabaki kimya, sina cha kumjibu. Shangazi kwa ukali akaniambia, nilikuambia sisi bado tunaishi kwa mila na tamaduni zetu. Sasa hujanisikia, utaona. Shangazi akapiga hatua akakisogelea chungu, kisha ghafla akapotea. Nikawa simuoni. Nikawasha mwanga wa simu yangu nikidhani labda ni kiza ndio kinafanya nisimuone shangazi, lakini wapi. Nikamulika store yote, shangazi hakuwepo. Kulikuwa kuna kile chungu tu. Nikajiambia babu aliniambia tunatakiwa tuzuie shangazi asirithi uchawi wa bibi. Mbona inavyoonekana kama ndiyo amesharithi na ameshakuwa mchawi. Nikajiambia ameniambia nitaona amepanga kunifanyia nini. Nikawa nina hema juu juu. Nikajiambia pale store sio sehemu salama, kwa sababu sijui shangazi amepanga kunifanyia nini. Basi haraka nikainuka nikatoka pale store. Nikapiga hatua nikarudi zangu chumbani. Kufika chumbani sikulala. Pale nilipokuwa nimelala nikakaa, nikaegemea ukutani. Nikajiambia hapa siwezi kulala. Shangazi ameshaniona kuwa nilikuwa mule ndani ya chungu, na bila shaka anajua kuwa nimeyaona yote yanayoendelea mule ndani ya chungu.
Ni lazima atataka kufanya jambo ili nisiseme kwa watu kile nilichokiona ndani ya chungu. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikajiambia au niwaeleze watu kuwa shangazi ni mchawi na ameingia ndani ya chungu ambacho kuna misukule. Nikajiambia mambo kama hayo ni ngumu sana watu kukuelewa na kukuamini. Ni vitu ambavyo ili watu wakuamini ni lazima uwe na uthibitisho wa wazi. Kiwango cha woga moyoni mwangu kikawa kinazidi kuongezeka. Nikajiambia kuwa kwa vyovyote shangazi yangu ni lazima atanidhuru ili kulinda siri zao za mambo ya uchawi ambazo anajua kabisa nimeziona mule kwenye chungu. Basi nikawa nipo macho, lakini naogopa sana. Nikawa natafakari maelekezo aliyonipa babu. Nikajiambia pakikucha tu inabidi nitoke niende nikatafute huyo paka jike ambaye babu ameniambia nimlete hapa nyumbani, halafu niandae mazingira ya kusafisha kaburi lake na kusambaza majani yote nitakayokuwa nimeyatoa pale kaburini kwake kuyaweka kwenye kaburi la baba na makaburi ya kina shangazi. Nikajiambia kazi ngumu nitakayokuwa nayo ni kulala kwenye kaburi la babu usiku kucha mpaka jua lichomoze. Itakuwa kazi sana. Nikajiambia lakini kwa hali ilivyo sina jinsi, nikicheza shangazi anaweza akafanikiwa kunipeleka msukule kama jinsi bibi alivyokuwa amekusudia. Nikatafakari na kuwaza usiku kucha bila kulala. Ilipofika alfajiri ya saa 11 nikaanza kujisikia usingizi umekuwa mzito sana. Nikawa nasinzia. Kila nikijikaza nisilale nasinzia. Nikajiambia hapa inabidi niinuke nikanawe uso ili nisilale. Kabla sijajikaza kuinuka, usingizi ukanizidi, nikapitiwa. Kulala tu, nikajikuta nipo ndani ya kaburi la bibi kwenye mwanandani, lakini kulikuwa kuna mwanga mkali mwekundu. Kukaza macho nikaona maiti ya bibi inawaka moto, moto mkali sana. Huku kwa mbali nikawa nasikia sauti ya bibi akikoroma. Ilikuwa ni sauti iliyokauka kama mtu aliyelia sana mpaka nguvu zikamwishia. Alikuwa akikoroma tu, akakoroma. Mwisho nikawa namsikia akisema, mmenitesa sana, inatosha jamani, inatosha, msinifanyie hivi. Bibi alikuwa akisema maneno yale kwa sauti ya chini kabisa. Moto ulikuwa umekolea kweli kweli, kiasi ambacho mimi pia nilikuwa na uhisi ule mvuke wa ule moto. Ulikuwa ni moto mkali sana. Maiti ya bibi ilikuwa imeungua, ile sanda nyeupe yote ilikuwa ni nyekundu, wekundu wa rangi ya machungwa, ule wekundu wa moto. Nikawa nahangaika sababu ule mvuke wa moto ukawa unaniunguza, nikawa siwezi. Nikawa nahangaika kushoto na kulia, nahangaika weye. Nikasikia sauti ya bibi akisema, basi basi, sina jinsi mimi, sina. Zira, Zira, naumia mama, naumia mwanangu, Mimi nikawa naendelea kuhangaika kwa sababu ya ule mvuke, huku najiuliza, mbona bibi analia huku anaita Zira? Kwani shangazi ndiye anayempa adhabu au ni vipi? Wakati najiuliza, moto ndio ukawa unazidi kupamba. Nikajiambia huu mvuke siuwezi, utaniua humu ndani ya kaburi la bibi, siwezi. Mvuke ukawa umeanza kunishinda, unaniunguza. Nikaanza kuhisi kuunguzwa kabisa na ule mvuke. Nikawa naanza kuumia, napata maumivu ya kuungua, nahangaika, lakini sina pa kwenda. Kushoto mchanga, kulia mchanga, juu mbao. Nikahangaika, nikajiambia leo nafia humu kwenye mwanandani ya kaburi la bibi. Moto ukawa unanifikia kabisa. Nikahangaika mpaka nikashtuka. Kushtuka nikajikuta nipo pale chumbani nilipokuwa nimelala. Nikaanza kujikagua mwili wangu, kuangalia kuwa sijaungua. Kujiangalia nikawa sijaungua, lakini mwili wangu wote ulikuwa umejaa jasho, umeloa mwili mzima. Nikajiambia ina maana ule mvuke wa moto ulikuwa ni mvuke kweli. Nikajiambia hapana, joto ni kali sana. Nikainuka nikapiga hatua kutoka nje. Ilikuwa ni majira ya saa 12 kasoro alfajiri. Nikapiga hatua mpaka nikafika kwenye mlango wa kutokea. Kufika mlangoni nikakutana na shangazi yangu, Shangazi Zira. Yeye anaingia ndani, mimi natoka nje. Shangazi akaniangalia kwa jicho baya sana, kisha akaniambia kwa sauti ya chini, utaona, nitakuonyesha. Mimi bila kumjibu shangazi chochote, nikapiga hatua nikatoka, na yeye akapiga hatua akaingia, tukapishana. Nilipotoka nikawa nimesimama pembeni ya mlango ili niweze kupata hewa. Nje kulikuwa kuna baridi. Nikasema ngoja nifungue vifungo vya shati ili mwili wangu upoe. Nikafungua vifungo vya shati, nikawa nasikia nafuu kubwa mwilini mwangu. Nikajiambia shangazi ameshakuwa mchawi. Kwanza hajawahi hata siku moja kuwa katika hali ile aliyonayo. Shangazi miaka yote alikuwa ni mpole sana, anayecheka muda wote, anayeonyesha upendo kwa watu muda wote. Lakini kwa yale aliyokuwa anayafanya ni dhahiri kabisa kuwa shangazi ni mchawi. Na unaweza ukajiuliza, huyu ndio shangazi Zira ninayemjua au ni mtu mwingine kabisa? Nikajiambia na shangazi anavyosisitiza kuwa atanionyesha, anaonekana yupo serious, na nikicheza ataniumiza kweli. Basi namaliza kujiambia vile tu, nikasikia kelele ya sauti ya kike kama inapiga yowe. Nikashtuka na kuingia ndani kuangalia, sababu ile sauti ilikuwa imetokea ndani. Nikawa napiga hatua huku najiuliza, nani huyo na amefanya nini tena? Ile sauti ikawa inaendelea tu. Mara nikaanza kuona wamama wanatoka ndani ya moja kati ya vyumba walivyolala wamama mule ndani. Akatoka dada yangu mmoja ambaye ni mtoto wa shangazi yangu mkubwa ambaye ni marehemu. Alipotoka akaniambia, mkeo huyo anapiga kelele tu mpaka tunamshangaa.
Alafu ni ghafla tu kidogo mke wangu akatolewa akiwa ameshikwa, akawa anatembea kama aliyechoka. Nikamsogelea nikawa namuuliza vipi? Mke wangu akawa yupo kimya, hanijibu chochote. Nikawaambia mtoeni nje kwanza kwenye hewa ili angalau apate hewa. Basi nikasaidiana nao tukamtoa mke wangu nje kwenye turubai, tukamwekea kiti akakaa, akawa anahema juu juu. Kila nikimuuliza vipi, mke wangu akawa hasemi chochote. Basi ukimya ukawa umetawala, tumemwacha tu anahema juu juu huku tunamwangalia. Akahema mpaka akapoa, akaomba maji ya kunywa, tukampa, akanywa, akawa amepoa, amekaa sawa. Nikamuuliza vipi, akawa hajibu. Ikabidi niwaulize wale waliotoka naye ndani, huyu vipi, imekuwaje akaanza kupiga kelele? Wakasema huyu alikuwa ameamka amekaa kitandani. Sasa ghafla akaingia mamdogo Zira mule chumbani. Alipoingia tu ghafla mwenzetu kakurupuka, kaanza kupiga kelele, anapiga kelele kweli kweli. Mimi nikashtuka kusikia vile. Nikawaambia wale dada zangu, hebu kidogo niacheni niongee naye. Basi wale dada zangu wakasogea pembeni, nikabaki mimi na mke wangu tu. Nikamuuliza vipi, kuna nini? Akaniambia shangazi yako. Nikamuuliza shangazi yangu ana nini? Akaniambia nimemuona kaingia mule chumbani akiwa uchi wa mnyama, halafu kiunoni kajifunga mavitu yasiyoeleweka. Nikamuuliza unasemaje? Akaniambia ndio hivyo, shangazi yako sio mtu mzuri. Nikamwambia basi tulia, usiwe na hofu, kaa tulia, wala usimueleze mtu chochote, sawa? Mke wangu akaniambia sawa, lakini naogopa. Nikamwambia usiogope. Kisha nikamwambia kuna mambo makubwa sana ya kichawi ninayashughulikia, wala usiogope, nitayamaliza tu haya. Mke wangu akasema nisikufiche naogopa. Nikamwambia usiogope, hayana muda mrefu namalizana nayo, sawa? Mke wangu akasema sawa. Basi nikawaita wale dada zangu, nikawaambia wakae naye, ameona maruweruwe anaogopa. Dada zangu wakawa wanamuuliza ni maruweruwe gani tena wifi? Mke wangu akawa anawaambia maruweruwe tu ya mavitu ya kutisha, itakuwa nimejitisha tu, si unajua mambo ya msiba. Basi kwa kuwa kulikuwa kumesha kucha, mimi nikajiambia kwa hali inavyoendelea sitakiwi kupoteza muda, inabidi nitoke niende nikatafute paka kama jinsi babu alivyonielekeza. Nikamwambia mke wangu na wale dada zangu, jamani, mimi natoka kidogo, nitarudi. Wakasema sawa. Basi nikatoka nikaenda ilipo senta ya pale kijijini kwetu, ambayo haikuwa umbali mkubwa sana kutoka pale nyumbani. Basi nikaenda, nilipofika nikaanza kuuliza watu kuhusu wapi nitapata paka wa kufuga. Nikaeleza kabisa na rangi ninayoitaka. Basi watu wakachangamkia fursa. Mwisho wakaniambia twende tukupeleke sehemu ambayo unaweza kupata paka wa kufuga na wa rangi hizo unazotaka. Basi tukatoka tukaenda kwenye nyumba Ambayo inasemekana paka wa namna ile wapo. Basi tulipofika ilikuwa ni nyumba ya bibi kizee. Tulipofika yule bibi akaanza kuniuliza ninatokea wapi. Nikamweleza mazingira ninayotoka. Akaniambia sawa. Akaniuliza mara mbili mbili, una uhakika huyu paka unayemtaka unamtaka kwa ajili ya kufuga tu? Nikamwambia ndio. Yule bibi akaniuliza sana lile swali, na mimi nikamsisitizia sana kuwa namuhitaji jike kwa ajili ya kufuga, kwa sababu pale nyumbani yupo dume. Nilipomweleza vile, yule bibi akaita paka kwa uhitaji maarufu wa paka. Kuita paka wengi wakaja. Walikuja paka kama 19 hivi, mpaka nikashtuka kidogo. Walipokuja yule bibi akaniambia, haya, chagua hapo, hawa wote wana rangi moja ambayo ndiyo rangi unayoitaka, chagua jike. Nikaangalia angalia, nikachagua jike moja la paka. Nikamwambia yule bibi, huyu hapo. Yule bibi akaita Lila, Lila. Yule paka niliyemchagua akawa anatembea kumfuata yule bibi. Bibi akamchukua akampakata, akawa anamshikashika kichwani kama anambembeleza. Kisha akatoa mfuko akamweka yule paka ndani ya mfuko, akaufunga ule mfuko, kikabaki kichwa tu cha yule paka ndio kimechomoza. Akaniambia 6,000 huyo. Basi nikatoa pesa nikampa. Nilipompa pesa yule bibi akamuinua yule paka akamtemea mate machoni. Mimi kwa shauku na mshangao nikamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Yule bibi akaniambia, nafanya hivi ili ukimpeleka huko unapompeleka asirudi tena. Nisipofanya hivi, ukimpeleka hata jioni haitofika, atarudi hapa. Nikamwambia oh, okay, sawa. Basi nikamchukua yule paka, nikamshukuru yule bibi, nikapiga naye hatua, nikaondoka. Nilipotoka pale moja kwa moja nikarudi naye kule nyumbani kwa bibi. Nilipofika nikakaa na yule paka chini ya turubai. Nikajiambia sasa nimtafute paka wa babu alipo, nikimuona nimfungue huyu paka ndio nimwachie. Basi nikamtafuta sana paka wa babu, nikawa simuoni. Nikamtafuta ndani ya nyumba kote, simuoni. Jikoni, store, kote simuoni yule paka wa babu. Nikaanza kuuliza watu, mmemuona paka wa babu? Watu wote wakawa wanasema tangu pakuche hawajamuona. Basi nikamtafuta sana, sikumuona. Nikajiambia huyu paka atakuwa ameenda wapi? Nikasema labda ameenda nyumba za jirani, ngoja nisubiri kwa muda kidogo, akirudi ndio nimfungue yule paka niliyemnunua. Basi nikawa nimekaa nasubiri. Nikajisikia kwenda haja ndogo. Nikainuka nikamwacha yule paka pale akiwa bado yupo ndani ya mfuko. Mimi nikapiga hatua nikaelekea chooni. Nilipofika chooni, kufungua mlango wa choo ili niingie kujisaidia, sikuamini. Nikashtuka kumuona paka wa babu Akiwa chini sakafuni ndani ya choo amekufa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.